Kama ringtone ana maringon, huyu binti mtamtam.
Msanii Ommy Dimpoz katika harakati za kuongeza zaidi wigo wa kipato chake nje ya muziki ameweka wazi kuwa kupitia lebo yake aliyoanzisha ya PKP, mbali na kutengeneza aina mbalimbali za mavazi chini yake, anatarajia pia kuanza kusimamia wasanii chipukizi. Ommy ambaye ameweka rekodi ya kulitikisa jiji la London kwa onyesho kali alilofanya siku wapendanao, amedokeza kuwa PKP amejipanga kwa ajili ya mambo makubwa kabisa katika siku zijazo na angependa kumwaga mchele wote kwa sasa kabla mipango hii haijakamilika. Tayari Ommy amekushatoa sehemu ya mavazi ya PKP akimaanisha pose kwa pose, na hapa anaeleza kwa kifupi juu ya mpango wake.
PKP ni Pose kwa Pose ambayo ina vitu vingi ambavyo vya mavazi, lakini pia baadaye itakuwa inasimamia wasanii na nini na nini, lakini kutakuwa na official launch ambayo itakuwa ina mambo mengi. Kwa hiyo si vizuri kuviongelea vitu ambavyo tayari viko kwenye mipango, ndo kama hivi unaweza ukatolewa nje ya mpango. Kwa hiyo najadiliana na management yangu nione tutafanya kitu gani.
Aliyewahi kuwa mshindi wa shindano maarufu la kutafuta vipaji vya muziki nchini Tanzania kwa mwaka 2013, Emmanuel Msuya amesema kuwa hivi sasa amefurahia mafanikio yake katika muziki. Akiongea na E-Newz, msanii huyo aliyewahi jishindia kitita cha fedha taslim shilingi milioni 50 za shindano hilo, ameeleza kuwa anamshukuru Mungu kuwa pamoja na kuendelea na kufanya muziki wake na kupata show mbalimbali, ameweza kununua nyumba, gari na pia kufungua studio ya kisasa ya kurekodi nyimbo iliyopo mjini Musoma. Aidha, Emmanuel amejikita mno katika biashara zake zingine za pikipiki mjini humo, na licha ya biashara zake hizo, hivi sasa ameamua kufungua mwaka kwa kuachia wimbo wake mpya uliobatizwa jina la Leo ni Leo uliofanyika katika studio Ban Records chini yake Chad Clever, huku kichupa kikifanywa kazi na Saimako kutoka Over the Classic Quality. Emmanuel amesema anaomba support za mashabiki kwani bila wao asingefika hapo alipofika, na ametoa shukrani za dhati kwa wote wanaomsupport kama vile Kayombo Doctor, kwani anampa support sana. Yeah, that's my man Emmanuel Msuya, keep it up brother.
Twende wote kokote popote, nasema leo ni leo, twende wote kokote popote.
Wa asili na mvuto anaonao mwigizaji filamu anayechipukia raia wa Kenya Lupita Nyong'o umezidi kuchochea umaarufu wake, na safari nyota huyo amepamba jarida la Jujour. Lupita ambaye ameteuliwa kuwania tuzo ya Oscar kwa uhusika wake kwenye filamu ya 12 Years a Slave amepiga picha mbalimbali katika mapozi yenye mvuto kwenye jarida hilo. Lupita Nyong'o ambaye alizaliwa Mexico, licha ya kuwa na kipaji cha kuigiza, pia anatajwa kuwa ni binti mrembo anayekwenda sawa na mitindo. Lupita, wakilisha Kenya. Girl, you're doing great.
Hi, I'm Philip from France with the company Zorbet. In Tanzania, we're very happy to be here, and you're looking to E-Newz on EastAfricaTV. Nipe tano, fire!
Okay, unaangalia East Africa Television. It's me once again, Dominic Nyalifa, nawakilisha kama katika Kala 5 Chezea. It's Chezea na ni kuzima tu. Mimi nitawazima tu mwaka mzima, au sio? Kuna dogo hapa ameonyesha mfano wa kilimo kwanza, picha nzuri kabisa na tufungulia Ala 5. Anasema, "Yap, naitwa Alifa toka Masasi, Gwara kwa wanangu wote pande hizi hapa." Anawaambia, "If you scare police you can't make more money." Unamaanisha if you are scared of police you can't make more money? Jamani, tukaze kwa sana umshikaji huyu. Kwani kuogopa polisi ndio uweze kutengenezea? Acha mambo yako wewe. Kuna baby drama mwingine amependeza kabisa. Mwah, you look great girl. Hello, it's Susie Mango from Ardhi Institute Tabora. Hello five to my dear Mr. and Mrs. Mango, George Key, Musa, Mariam, Sophia and my dear baby Rehema. Keep watching ATV with Nyariz. Wanaita Nyariz, eh? Mimi Nyalifa wewe, acha mambo yako wewe mtoto. Kuna baby drama mwingine full mouse hapo tabasam. Anasema hello five, my shout out goes to dad, mom, grandma, Rahab, Elvis, Nona, Nora, Shomlina, Skola, auntie and the rest at home. I'm okay, Msijali Farida. Hello five, keep watching ATV. Thank you my lovely girl Nancy. Au sio? Kuna washikaji hapa ni ma classmates wanasemaje? Hello five kwa wanetu wote. Hapana chezea sisi na hapana chezea EATV, hapana chezea Nyalifa. Mimi niko wazima. Z. Take care guys and keep watching your station.
MK from Kilombero, Morogoro TZ. We are watching E-Newz with Dominic Nyarifa. We love to watch EATV. EATV is everything. Say hala. Hala! Tunawakilisha. Keep it up, man. Yeah.
E-Newz.